Mjerumani tarehe 23 Yanga na Mashujaa. Mashujaa akaidiwa milioni 50.
Yeah. Nachoweza kukisema, hizi motisha ni nzuri, lakini hizi motisha zimekuwa na athari mbaya sana. Mara nyingi timu ambazo zinazoahidiwa, ukiondoa Simba, Yanga, zinakuwa zinaambulia kadi nyekundu. Kwa ambacho mimi naweza nikasema, Mashujaa lazima waingie uwanjani wakiamini kabisa wanakwenda kucheza na giant team. Wakiingia kindezi kindezi, hii mechi hii wasipoangalia kilichoikuta Tabora United dhidi ya Simba, wasipoangalia kinaweza kawakuta Mashujaa pale pale Tanganyika.
Una shaka na Mashujaa akiwa nyumbani?
Makosa ni makubwa sana. Yanga ni timu kubwa.
Mechi ya mwisho na mnyama giant mkubwa ilikuwa ngoma ni ngumu sana pale Lake Tanganyika.
Yeah. Shehe, Simba na Yanga ilivyo ubora wao ni tofauti.
Kwamba ubora wa Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Yanga ni bora kuliko Simba.
Kila naomba urudie hiki kitu.
Yanga ni bora kuliko Simba. Sasa unabisha nini? Sasa unataka ubishe vitu vinaonekana shehe. Ndio maana nakwambiaje, Mashujaa waje na adabu kwenye hii mechi. Wakija kichwa kichwa hii mechi, wakija kichwa kichwa. Mechi ya Simba walishinda, walifungwa jioni sana. Lakini ninaamini hii mechi wakija kichwa kichwa hii mechi, sitaki lawama baadaye. Na waambieni kabisa hii mechi, kwa sababu mechi inakwenda ku display derby. Unanipata vizuri?
Of course.
Sasa Mashujaa wawe makini na hii game. Ubora kikosi cha Young Africans, upana wao wa wachezaji, haimaanishi kwamba wanakwenda kushinda 100%, lakini wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana. Wanipata vizuri? Kweli imekuwa na mistake nyingi Mashujaa katika eneo lao, ukiondoa mechi ambayo wameshinda hii juzi ambayo ina malalamiko kibao pia, lakini mbali na hayo ni moja kati ya timu ambayo inatoa intensity kubwa sana inapokutana na hizi timu kubwa mbili. Ila ni umakini. Wakizubaa Mashujaa, wakileta utani kwenye hii mechi zikipungua mbili.
Nimepata comment nyingi sana ama nimepitia comment nyingi sana kuhusiana na Mashujaa kwa namna ambavyo walicheza mechi ya kwanza na Young Africans, lakini pia walicheza mechi ya kwanza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wakasema mpaka hivi sasa kwa nini Mashujaa hawajaahidiwa mzigo wote wanaenda kucheza na Young Africans, lakini mara punde tumeona ahadi imetoka. Watu wakasema kwamba kwa nini Singida Black Stars inacheza na Young Africans haikuwekewa mzigo wote, lakini inapocheza na Simba mzigo ulikuwepo mkubwa sana. Watu wanaamini kwamba Mashujaa na Young Africans wanaenda ukiwatazama mashabiki wengi wa Simba wanadhani kwamba Young Africans anaenda kupata pointi 3 kirahisi sana kule Lake Tanganyika.
Mimi siamini katika hilo. Kama ni kweli wanachama wa Simba wamekuwa na mashaka na hayo, ni wanaweweseka na ubora wa Yanga Afrika.
Kama mashabiki wa Simba
Wanaweweseka tu na ubora wa Yanga Afrika. Na subiri uone. Utakuja kuyasikia mengi hapa. Subiri uone. Subiri uone. Ni swala la muda tu. Lakini siamini katika hilo.
Kwa nini watu wanakuwa na imani tofauti?
Yaani ingekuwa ni hivyo, umeona mechi ambayo ilicheza Young Africans na Mashujaa KMC, ilikuwaje? Ilikuwa nyepesi ile mechi?
Watu wanakuwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na Young
Hapana, na hakukuwa na goli lolote la mchongo.
Watu wanakuwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na udhamini wa GSM na kwa namna Young Africans ambazo anaweza kuziendea hizi mechi. Ndio watu wanakia doubt hapo ukiwafuatilia mashabiki wengi sana wa Simba.
Ninachoweza kukisema, siku za nyuma nilisema kwamba GSM yeye sio mmiliki wa hizi timu, ni mfadhili. Lakini kama imeleta dauti, wenye mamlaka ya kuleta principle namna gani ya kuweza kudhamini ni TFF na bodi ya ligi. Umenipata vizuri? Licha kwa siamini mimi kwenye hilo. Hakuna mahali ambako nimesema, ila ambacho nimezungumza, kama udhamini wa GSM ni shida, utaratibu utoke namna gani ambavyo anatakiwa kudhamini. Umenipata vizuri? Lakini huo ni kuweweseka. Na moja kati ya kitu ambacho GSM anachokitaka ni kuidhamini Simba Sports Club msimu ujao.
Naomba urudie hii kitu Ambokile kwa.
Sikiliza, wanachama wa Simba na washabiki kama wanakereka na udhamini wa GSM, moja kati ya kitu ambacho anakitaka leo asubuhi, kesho, si ndio? GSM anataka adhamini Simba, Simba wanywe maji ya GSM. Na nisikiliza, unavyo kuna watu wanateseka, watu wanataka kukata kiu, wachukue maji ya GSM.
Watu wanasema Mashujaa ile intensity ambayo wameionyesha kwenye mechi ya Simba wanaitaka na kwenye mechi ya Young Africans.
Nisikilize, mimi ninachokijua, Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo ina intensity nzuri sana kwa Simba na Yanga. Amini ninachokwambia. Intensity ambayo Simba alikutana nayo kule ndio ambayo intensity ambayo walikutana nayo Young Africans KMC. Inaingia klini KMC kufunga wale Yanga kufunga wale magoli. Yalikuwa michongo wale magoli. Unaona kabisa Young Africans imepotea. Wakaruhusu goli.
Umenipata vizuri? Tena kilichokwenda kuamua kwenye mechi ya Mashujaa na Young Africans ni ubora wa Young Africa 4-2. Lakini angalia, je, Yanga haikutafutwa? Clean sheet ikosekana pale. Sasa unaanzaje kusema no, tuache mambo ya kishamba. Kama una timu bora, wewe nenda kacheze.
Tunaweza tukaamini hilo kwenye mechi ya Singida Black Stars na Young Africans tu pekee, hamna mechi nyingine.
Yaani kwa mimi dauti yangu ni mechi ya Yanga na Singida Black Stars.
Bas.
Lakini hizo nyingine, kwa nini Singida Black Stars kuwabadilisha wachezaji nafasi ambao sio zao wakacheze tofauti, alafu wenye nafasi zao wakakaa benchi?
Hapo ndo tunaweza tukaweka comment ama
Yaani sikiliza, uhusiano, ushikaji, mawasiliano ambayo yenye shida kwenye mpira wetu ni kati ya Singida Black Stars na Yanga. Kulingana na viashiria vyote ambavyo vimeonekana. Mwanzo walikataa kata kubadilisha makocha. Wakakataa, lakini baadaye wakaja wakaumbuka kwenye kubadilisha kikosi. Unakataa nini pale?
Mambo ni mengi sana kwa namna hiyo, Ambokile, kwa namna ambavyo Young Africans anaenda kucheza na Mashujaa, lakini anakuja kumaliza na Pamba. Mechi inayofuata ni ya dabi, lakini Simba ni Azam na Coastal Union. Namna ambavyo Dabi ya Simba na Young Africans.
Dabi ya nani na nani?
Tunazimulika hizi timu mbili.
She, muda bado tutakuja kuzungumza dabi bado tarehe 20, tarehe 8 huko she.
Mechi
Leo tuzungumze hamna.
Ambokile, Young Africans inakwenda kuweza kumkosa Clatous Chota Chama, Kibabage, Kibwana Shomari pamoja na Farid Mussa. Kuna athari gani moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwenye mechi dhidi ya Mashujaa kuwakosa hao wachezaji, faida ya Yanga ni kwamba hawana kikosi kauka ni kuvae. Hawana kikosi kama ilizi ya mganga, yani kipoteo umekufa. Yanga ashaondoka huko. Sioni kama kuna pengo la wachezaji hao ambao wanasema Kibwana Shomari, Chama sijui. Huyu Chama kuna mechi moja hajacheza hapa, mtu katoka kwenye fungate, Chama hajacheza na watu wameshinda. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ni issue ya kawaida. Sawa, ni issue ya kawaida. Kilichobaki kwa hivi sasa Chama yeye aombe tu msimu uishe ili arudi Simba pengine kama wakimkubalia. Lakini kiuhalisia Young Africans hawana pengo la Kibwana, hawana pengo la Chama, hawana pengo sida nani Farid Mussa.
Yes.
Hii bado yuko Yanga.
Na Kibabage, yes.
Na shehe. Yanga hawana pengo shehe. Hiyo ndio maana halisi ya kusajili wachezaji ambao wenye ubora, alafu ni wengi. Kwa sababu leo ukiangalia Simba ikikosa Kibu, ikikosa Mpanzu, shehe hiyo mechi tuombe dua. Na hivi tuombe tu Mungu hapa, tuombe tu Mungu hapa. Mechi hawa wachezaji hawa, mechi ya Azam, mechi ya Simba, tuombe dua sana mechi ya Simba na Yanga. Wachezaji hawa wasipate majeraha. Wakipata majeraha, alafu ripoti ya dokta inakuja kwa bwana kosa miezi 6. Robo finali Simba inaishia. Anaenda kucheza nani kule? Edwin Balua. Anaenda kucheza nani kule? Chasambi. Subutu yako. Kwa sababu mpaka dakika hii Chasambi uwepo wake uwanjani tu. Unaona hata kama Kibu hana goli, lakini kwenye performance kiwanjani unamwona Chasambi amfiki nani? Kibu Dennis. Ndio maana nakwambia sioni pengo la hao wachezaji ambao mwasema Chama sina wengine kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Hapana. Kikosi cha Young Africans sio ilizi ambayo umepewa na mganga. Ikipotea hiyo mtoto kafa. Kwamba kikosi kauka ni kuvae, hapana. Yanga ishatoka huko she. Tabu iko pale pale. Wewe mimi ninachokwambia, tabu iko pale pale. Umakini tu wa Mashujaa. Wakiingia kwenye mfumo tatu kawaida.
Sawa sawa.
Wakiingia kwenye mfumo watu wanapiga kule kule, polisi na mbwa zake wanarudi na nguruka huko.
Sawa sawa.
Uba TV, excellence is our signature.